Tulikuwa tunajiuliza gari zinaenda kwa mwenyewe. Nadhani mwenyewe mwenye gari sasa ushamjua ni nani. Nimelipa dola 20,000 gari zitoke Dar zinifate Kenya. Juu watu wengi huwa wanadhani gari hazifai kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini ukishakuwa na hela una uwezo wa kubeba gari mbili msafara, gari zikawa nne, moja imebebwa, nyingine imebebwa na mbili. Chuma si ndio hiyo? Oi, njoo! Chuma ndio hiyo. Njoo. Nadhani tulikuwa tunamtafuta mwenyewe sasa mwenye gari. Eh? Haya, gari hizo hapo. Ndio kwa tunamtafuta mwenye nazo. Hizo hapo. Kuna lingine la kuzungumza? Haya, Mustang ndio hiyo. Umelipa dola 20,000, dola 20,000 kubeba gari za kifahari. Hii gari milioni 700, ile pale bilioni 1 na milioni 500. Haziwezi zikatembea chini umbali mrefu. Kwa hiyo mkihisi mmeniweza, mimi ndo nimewaweza nyinyi na upumbavu wenu. Yaani gari isipite tu mtaani basi mmerekodi, oh tajiri kafulia. Mimi kufulia sio leo, kwa sababu nguvu ninayoitumia sio nguvu ya kawaida. Si mnaelewa? Mi pesa zangu sio pesa za kawaida. Kwa hiyo haziwezi kufulia leo wala kesho. Siku zote maskini huwa wanafurahia kuona mtu ameanguka au amekwama, amefeli kwenye maisha. Wanakuwa wanafurahia kuona kwamba maskini wanakuwa wengi. Yaani maskini wanakuwa wengi. Sasa mimi siwezi kuwa maskini. Yaani mimi siku nitakuwa maskini basi ndio siku nitakufa. Yaani mimi siku ya kuwa maskini ndio ile siku nimekufa sasa. Nimededi ndio siku nakuwa maskini. Lakini hivi hivi bro, mimi najua nini nifanye ili nifanikiwe. Wewe tu ndo hujui nini ufanye ili ufanikiwe. Mimi najua nifanye nini ili nipate hela. Si mwenyewe ukiniona tu unajua umeona hela. Ukiniona tu unajua ndo umeona hela. Si ndo huyo? Ndo mimi. Gari ndo hizo. Gari ndo hizo na mimi ndo huyo.
Aduh, bobo. Wajib paham itu dah tu. Ini piala makan di dalam because.